Ah, family.
Didi. Yo.
Family.
Didi's Diamond Platnumz. Oh my God. My managers Rukamba. Babtare.
Rukamba, mimi ni photographer Diamond Platnumz.
Ah, okay, kwa hiyo
Babtare manager. Babtare huyu.
okay, sasa naomba tukacheki movie. Ila unaua sana, yani sasa hivi muziki wa bongo unaenda viral sana.
Didi.
Kweli tukacheki movie.
A few moments later.
Pita, Rukamba pita. Mwache bwana, kameramani wangu bwana.
Kumbe Didi mtu wa chochote kitu.
Futa matukio mengine, futa. Meneja, kimbia. Meneja,
Asam SK, wewe ndio umetuleta.
Hivi nyie wasanii wakubwa wenye viblutiki hasa wa mziki niwaweke kundi gani? Hivi je, nashindwa kuwaelewa. Wewe mwaka wa tatu umenifollow, hujawahi kuraiki wala haukomenti. Hivi je, mnanichanganya mpaka mtu nakuwa nafikiria au hawa wanasubiri nifanikiwe niende kwa mganga nini? Hata kama ni wewe nikwambie kweli, wengine hadi miaka 4 5 mmenifollow, lakini siwaoni. Juzi nimeposti video nani picha, nimepata msiba mkoani kwetu, nayo hamjaraiki wala kucomment. Sasa niweke katika fungu gani jamani? Nisikilizeni, mkiweza ni unfollow,
Allah.
ili usini block, kwa sababu bado napenda kukuona. Hiyo sio tabia, mnakuwa mnatutisha hata kama kujibrandi kwenyewe ndo brand. Ha, ndugu wangu wenyewe mabra. Naomba niwaambie kitu kimoja, nyinyi watu wa kawaida, nyinyi ndo rafiki zangu, nyinyi ndo master wangu. Hawa huwaga tupo kwa muda, alafu tukikutana mtaani, yani kuangalia kama vile da, fanya kazi nzuri sana dogo. Nafanya kazi nzuri wapi? Mnataka kunijaza tu. Nyinyi raia wa kawaida. Kwanza hata Mazda niliyonunua, Mazda ile ni Mazda ni yetu, sio yangu. Nabadilisha sasa hivi, sasa hivi inaitwa Mazda yetu. Nisikilizeni, hata hapa nilipo ofisini natakiwa kuambia nafanya. Na sasa hivi kila anachofanya nakuwa nawaambia. Kwa sababu nyinyi ndio familia. Na mkijisikia mcomment hapa. Ana so mimi niko PM Furniture, nafanya kazi PM Furniture. Ukija hapa tutaonana, tusalimiane mkono kwa mkono, siku siku mikono mnaiona tu kwenye simu, tusalimiane. Tuko hapa Kigamboni darajani, tunauza masofa mazuri kweli. Bei ndugu, bei kitonga. Mmesikia? Na sana nyinyi kama hamji watanifukuza kazi. Sikilize, kila nilipo na wewe upo. Hata hiyo ofisi ya PM Furniture ni ya kwako. Unachotakiwa kufanya ni kupatana na mimi. Ile hebu waonyeshe Mazda yao ile. Mazda CX-5 mwaka wa juu ni ya kwako hiyo. Cha kufanya wewe niambie tu uko sehemu gani, toka nje napita hapo nije nikupe lift.
Allah.
Sawa?
Allah.
Mazda CX-5 PM Furniture.
Allah.
Tuko hapa Kigamboni darajani. Hara.
Unasikia Abduli? Kadri unavyozidi kuchelewa kununua gari ndo demu wako anazidi kupewa lift na masponsa. Na kanajiseksisha. Kapo hivi. Sponsor anamuuliza, unasoma wapi binti? Mimi nasoma chuo cha usafirishaji. Sasa mbona huna gari? Wewe unasafirishaje? Anacheka cheka. Unacheka nini Stella? Jibu swali. Kamepewa lift siku ya kwanza, ya pili, ya tatu kamezoea miguu inaiko hapa kwenye dashboard. Pa, pa. Yaani manake utawala na watamla kweli akiendekeza ujinga ujinga demu wako. Sasa siku ya tatu sasa amezoea. Kwa jua likipiga usoni, hii hapa inashushwaga hivi. Shwa. Ushanipata. Na kama haitoshi, anajiangalia mwenyewe. Anapiga ile lip shine, sijui shadow, sijui nini zile mnaita nini, unaita nini? Yasinta. Hivi. Anashusha. Anajisnap. Kujisnap wanaita siku hizi. Anafanya fanya hivi. Hata kama mapenzi. Sponsor anasema nyama ya baadaye ya maana. Alafu sasa demu wako alivyokuwa na sifa, akiulizwa nikushushe wapi binti, anasema pale getini. Yani haters waone kwamba leo kashushwa na gari ambalo sio lako Abduli. Umenipata? Umenipata? Kwa hiyo sasa ukitaka kununua gari sio kila gari la kununua. Unajua kuna gari langu na gari yangu. Gari langu ni lile ambalo Kila siku gereji, service sijui nini, lipo ovyo ovyo na gari langu linaendeshwa. Alafu kuna gari yangu. Gari yangu ni una push. Unajua kupush. Alafu gari unaendesha mkono unaweka hivi, yani sio hivi. Hilo ni gari langu. Gari yangu mkono unaweka hivi. Mercedes Benz sijui ni nini. Na sio Abduli tu, hata mimi sina gari. Kwa hiyo naombeni ushauri ndugu zangu. Nakaribia kununua gari. Ninunue gari aina gani? Ili liendane na mimi. Shanipate, niende zangu pale Maembe Motors pale mtaa Zikiwe Posta Elite Tower floor namba 9 pale Maembe Motors, ninunue gari langu jipya niagize. Tena sio kuna naagiza, wanaagizaga magari hadi Japani huko, Ulaya, Singapore wapi. Niagize gari langu pale. Siku 30 45 pale pia nilipate gari langu. Afu wana ofa sasa. Sio lazima niwe na cash. Kama cash, installment, mikopo wana nani Maembe Motors. Gari likija wanakupa service ya kwanza bure, full tank mafuta, usajili bure, Maembe Motors. Ijue thamani ya pesa yako ndugu yangu.
Halo. Nakusikia. Ndo yule wakala wa figo. Ulisema figo ya mtu mfupi kabisa, yani mfupi mfupi hivi inakuwa milioni ngapi? Bilioni 1. Mfupi. Ah, hizo zinakuwa hela kubwa. Jumapili na nafasi. Jumapili na nafasi. Jumapili. Kwa hiyo tukafanya hapo meet up Jumapili. Nitakuja naye hapo. Sawa. Una passport.
God have
Passport una? Passport kila kitu kipo sawa. Aya, nakurudia. Kuna mchongo hapa wa hela. Mambo ya mabilioni. Unajua sisi tumekaa sana kizembe hasa. Tutatajirika lini? Kuna mchongo hapa. Yaani watu wanauliza kama tuna passport. Yaani passport, yani kama mimi na wewe tuna passport tunasafiri. Sasa ndio tunasafiri, kuna mchongo wa hela. Mambo tu haya ya mambo ya illegal. Human trafficking.
Kuliko
Yani kuuza vifaa vya mwili.
unaenda kuuza kifaa cha nani?
Tukifika kwa tutaongea. Wameuliza tu kama tuna passport yani, lakini tukifika kwa tumeshatuandalia hadi hoteli, tutaongea tukifika kule. Maskini unajua wewe, sisi hatuna hata gari.
Yaani umeanza kuongea mambo ya figo, yaani mambo ya ili unaenda kuuza figo, yaani unakupa figo ya nani?
Wao wamesema tukifika kule tutaongea. Hapo umeweza kama tuna passport watukatie tiketi.
Wewe ufike nchi za watu. Yaani umeenda kujifanyia.
Hamna.
Ufike kwenye watu,
Yaani wao wamesema nikifika kule tutaongea. Wewe usijali. Lakini
kwani unatoka Tanzania, unafika mpaka airport, unaondoka. Eti ukifika nchi za watu na mwende mkaongea, ukitukataa.
tunapiga hela. Hamna, kila kitu kipo sawa. Yaani hapo Jumapili ijayo shwa tunaenda zetu India.
Enda mwenyewe, usiende huko wewe, acha ujinga.
India hapo anapiga tena. Halo. Si ulisema ya mtu mfupi? Haina shida. Mimi nipo na mteja. Sawa. Kila kitu kipo fresh.
Huyo mteja nani?
Hamna. Mbona unaogopa?
Acha ujinga wewe. Mteja mimi mfupi ndio, kuna mrefu hapa.